Viongozi wa Ufaransa na Brazil wanaendelea kujibizana kwa maneno makali kuhusu moto unaoendelea kuteketeza msitu mkubwa kabisa duniani wa Amazon, huku wataalam wakionya kwamba msimu wa matukio kadhaa ya moto katika msitu huo mkubwa zaidi duniani haujafika kilele chake. Mwandishi wa VOA Steve Baragona ameandaa ripoti ifuatayo inayosomwa na Mwamoyo Hamza.
Moto unaoendelea kuteketeza misitu ya Amazon unasababisha kiwango kikubwa cha gesi ya carbon dioxide, wakati wataalamu wanasema dunia inastahili kuwa na kiasi kikubwa cha miti kufyonza gesi hiyo kutoka kwenye mazingira. Mwanasayansi Doug Morton anasema huenda matukio ya moto yakawa mabaya zaidi.
The region is only midway through the dry season. And so fires that are started today that do get out of control can burn for many weeks yet.
Eneo la Amazon lipo katikati ya msimu wa kipindi cha kiangazi, na kwa hivyo moto unaoshuhudiwa kwa sasa, iwapo hautazimwa, unaweza kuendelea kuteketeza msitu huo kwa wiki kadhaa zijazo.
Morton anasema kinyume na matukio ya moto katika nchi jirani ya Bolivia, matukio ya nchini Brazil yanatokana na juhudi za kuharibu misitu kwa ajili ya kilimo.
To get a towering smoke cloud rises up into our upper atmosphere, you need to have a very intense amount of fire, the kind of fire that happens when you light thousands of acres on fire at a time, cleared and dried and
Ili kutokea moshi mkubwa sana unaoenea hadi angani, lazima moto uwe mkubwa sana. Moto kama huo unaweza tu kutokea unapowashwa kwenye majani yaliyokatwa na kukauka kwenye maelfu ya hekari ya shamba.
Rais Bolsonaro wa Brazil alifanya kampeni yake kwa ahadi ya kuruhusu watu kufanya shughuli za maendeleo kwenye msitu huo. Karibu matukio ya moto 160,000 yameripotiwa katika msitu wa Amazon mwaka huu. Idadi hii ni chini ya rekodi iliyowekwa katika mwaka 2000 wakati ukataji miti ulipofikia kiwango cha juu zaidi. Kiwango hicho hata hivyo ni cha juu kuliko kiwango kilichoripotiwa mwaka uliopita, hali inayozua wasiwasi kwamba huenda hali ya uharibifu wa misitu inarejea. Mataifa saba tajiri zaidi duniani yameahidi msaada wa mamilioni ya dola kusaidia kuzima moto huo na kuulinda msitu wa Amazon. Lakini Bolsonaro anatilia shaka msaada huo.
Será que alguém ajuda alguém? A não ser uma pessoa pobre, né?
Je, kuna mtu husaidia mtu mwingine bila kutegemea malipo kama sio maskini? Mbona wanajihusisha sana na msitu wa Amazon? Ni nini ambacho wametaka kutoka kwa msitu huo kwa muda mrefu?
Bolsonaro na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wameshambuliana kwa maneno kuhusiana na msitu wa Amazon kuungua moto. Macron amemshutumu Bolsonaro kwa kusema uongo kuhusu utunzaji wa mazingira. Bolsonaro anasema Ufaransa inataka kuitawala Brazil kama koloni lake. Hatua ya Bolsonaro kuandika ujumbe wa kumtusi mke wa Macron kwenye ukurasa wake wa Facebook imezidisha uhasama kati ya viongozi hao wawili.
C'est triste. C'est triste. Mais c'est triste d'abord pour lui et pour les Brésiliens.
Ni huzuni sana, ni jambo la huzuni kwake na watu wa Brazil. Nadhani wanawake wa Brazil bila shaka wameaibika kusoma anayoandika rais wao. Nadhani watu wa Brazil ambao ni watu wazuri sana wameaibika kutokana na tabia ya rais wanayemtarajia kuwa na heshima kwa wenzake.
Huku moto huo ukiendelea kuteketeza msitu mkubwa zaidi duniani, Bolsonaro amesema anatafakari kuhusu msaada wa nchi saba tajiri na huenda akaupokea, lakini iwapo Macron ataomba msamaha kwa kile anachokitaja kama matusi.
Habari zinasema Rais Bolsonaro amesema anakubali msaada wa ndege ndogo nne za Chile kuzima moto huo unaoteketeza msitu wa Amazon, lakini ameendelea kumkosoa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kumtaja kuwa mtu muongo na anayejiona kama mtu pekee anayeweza kulinda mazingira.